Mambo Mseto na mzazi Willy M. Tuva, Selika Dot Amutabi na DJ Flash pamoja twende Mseto.
Ningependa kwanza kamera izoom kabisa hizi. Ukimwangalia Prezzo kwenye mikono na kuaga na tattoos, yani kuna tattoos mbalimbali kwenye mikono yake.
Yeah.
Kuna tattoo ngapi kwa ujumla kwenye mwili?
Da, I say, yani hata sikumbuki. Niacha kuhesabu zilipofika 30.
Kwa hivyo ni zaidi ya 30.
Zaidi ya 30.
Okay, what inspires hii hamu yako ya kuweza kujichora tattoo kwenye mwili wako?
Well, kitu cha kwanza ni kwamba, mi yani jinsi tattoo zangu zote zina maana. Sina hata tattoo moja ambayo haina maana kwenye mwili wangu. Kwa hiyo, tattoo yoyote ambayo ina maana yake huwa inanikumbusha wakati huo ambao nilikuwa wakati fulani niliopitia. Yeah, kwa hiyo ni kama yani tuseme ni kama kumbukumbu. Unajua watu tunaenda na mienendo ya kisasa yani.
Okay. Kila zote zina umuhimu, lakini naamini kwamba kuna ile ambayo ni more meaningful kwako.
Yeah.
Ambayo ni gani?
Ambayo ni hii hapa ya marehemu mzee wangu.
Aha.
Hii hapa inasema, "My father, my mentor, I'll mourn you till I join you." Hii ndio ilikuwa kati ya tattoo zangu za kwanza.
Na chini yake kuna tattoo hapo naona uso.
Chini hapa kuna tattoo, huyu hapa mtoto wangu wa kike anaitwa Zari.
Aha.
Yeah, so hii niliweka Zari nikaandika, "You will forever be my greatest creation."
Aha.
Kwa hiyo ni tattoo zangu zote tukianza saizi mzazi tutamaliza yani.
Kiukweli. Zari ana miaka mingapi sasa hivi?
12.
Aha, yuko wapi?
Yuko na madhake yuko.
Aha. Alright.
Yuko na.
Ungependa future yake iweje? Yaani unajua huwezi mpangia, but ukiangalia unataka kumwelekeza kwenye njia gani?
Unajua siku hizi yani unajua huwezi juzi nilikuwa na mkutano na Mheshimiwa Lumumba. Akawa ananiambia kwamba haifai umweke mtoto wako kwenye masomo tu, masomo tu, inafaa uangalie pia ana kipaji gani, kwa sababu hauwezi kujua ni yaliyo mbele. Kwa hiyo kwa tuseme msichana wangu mimi kwanza anaimba vizuri sana.
Oh.
She can sing very well. And so, like I'm just open for her, whatever makes her happy.
Okay.
Mi nitamuongoza tu kadri ya uwezo wangu.
How often do you get time for her?
Kama mara moja kwa wiki, weekend sana sana.
Mara moja kwa wiki. Una jumla ya watoto wangapi?
Mmoja, sina hata wa kusingiziwa bro.
Mmoja tu. Okay, so Prezzo, kauli yako ya mwisho kwa mafans unawaambiaje?
Na mmoja. Kauli yangu ya mwisho ni kwamba mi nashukuru kwa support ambayo umekuwa mkinipa miaka nenda miaka rudi. Tumweke Mungu mbele kwa kila kitu tunachofanya, na kwa majaliwa yani tutavuna matunda yake wakati wote.
Okay.
Na kama kawa mi nawapenda wo, nawapenda wo wo.